Nataka vyangu. Kama vipi tuenzetu geto. Mimi na mko wangu bwana. Eh?
Wewe unataka vyako.
Nipe vyangu bwana. Ah.
NAFSI MPYA oh, nafsi mpya.
Wasikie Big Blaza, unajua mimi sielewi mpaka dakika ujue. Oh, mimi mazingira yangu sijui ipo vipi. Sijui no kichwa changu shaendelea mpaka dakika. Yani sijui nimekanyaga mdudu anda sielewi yani.
Mbona mimi ndio sikuelewi? Unajua tangu kule unanizungusha tu. Ina maana hapo kwa juu au nini?
Hapana, unajua mazingira mimi yananichanganya sana Blaza, amefanana ninavyokuambia yani. Kwa hiyo sielewi yani mpaka dakika hii yani kwa mazingira yenyewe ni wapi yani kakaangu.
Kwa hiyo kama nifanyaje?
Sasa kufanya hivi? Mimi nimekwambia mazingira sielewi vipi kwani kaka mbona unielewi? Kwa nini unanifanyia sasa kwa mfano? Oh, Big Blaza. Oh. Kwani Big Blaza vipi mambo gani?
Baika, Samaila amekuwa kikwazo kwetu. Ujio wangu kwako nimekuletea wazo. Mimi ndio kipombogo nisiyeshindwa na kitu, lakini kwa Samaila naona imekuwa tofauti kidogo. Samaila amekuwa mtoto anatumiza kichwa muda wote. Mimi kanikosesha kabisa amani, sina raha, sina amani ndani ya nafsi yangu. Alafu natambua fika wewe yule mtoto wa dada yako, si ndio?
Ndio.
Wazo nilolileta mimi kwako, tumkamate Samaila, twende tukamweke mafichoni.
Sawa sawa.
Tumkamate hivi kabisa live hivi, tumkamate twende tukamfiche yule mtoto popote tunapojua sisi. Huko tuna uwezo wa kumfanyia kitu chochote, kwa sababu kile ni kitoto kidogo tu. Yaani sisi sasa hivi tumekuwa kama mkufu, hausimiki hausimami, tupo tupo tu. Hili ni jambo ambalo haliwezekani katika maisha yangu mimi, siwezi kushindwa. Mimi ndio kipombogo.
Mkuu, limeisha hili. Mimi nitaongea na dada, nitamuomba Samaila niende naye safari, alafu tutajua tunafanyaje.
Sasa hiyo inawezekanaje? Kwa sababu ukienda kumuomba, si ina maana fika moja kwa moja watakugundua ya kuwa wewe ndio umempeleka mafichoni.
Hapana.
Sawa, mimi najua katika kuangalia angalia kwangu, najua kabisa tunamuweza na tunaweza kufanya hilo tukio.
Mama, kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani tena Samaila mwanangu?
Mama, amini usiamini, mama mdogo ni mchawi.
Mchawi? Wewe umejuaje kama ni mchawi?
Hawa ni watoto wadogo sana kwangu. Mama mdogo, sijapenda kabisa kujiunga na hiki chama.
Chama? Chama gani?
Cha uchawi.
Afu wewe umeanza kunivunjia heshima. Hebu twende.
Tena yeye na mkuu wake Kipombogo wamepanga mpango dhidi yangu.
Mpango gani tena huo aliopanga?
Mama atakuja hapa kunifata mimi, ila usimzuie wala nini, wewe mwache anichukue.
Haya tena mapya. Haya.
Yule nani yule? Ah, sei. Au ndo maana Kipete anamkimbiaga yule. Ah, miamko itaniponza hii. Ah.
Yule mwanamke nafsi yake haipo katika ulimwengu huu. Nafsi yake ipo kuzimu.
Wewe vipi blaza wewe? Eh? Yaani hapo tu ndo mimi na napokosana. Yaani masuala ya kuniambia mimi yule mwanamke kwamba nafsi yake sijui iko wapi, sijui iko kuzimu. Mimi hapo ndo tunapokosana. Kwingine kote umeongea fresh kabisa ndugu yangu. Lakini hapo baba unakosea.
Natoka mwanzo kwa hivyo mbishi.
Sikia. Yaani katika hilo mimi sikuelewi. Kwa sababu gani? Wewe mimi sija kutongoza vibwengo ujue ndugu yangu. Ndio maana. Ah, mimi nishafika nyumbani bwana. Ah.
NAFSI MPYA, nafsi mpya, oh. Nafsi mpya, nafsi mpya, oh, ona. Inahangaika, inahangaika nafsi.
Kwema.
Kwema, vipi yale?
Salama, shikamoo.
Marahaba, vipi yale?
Safi. Mguuni kwa nakuja kwako.
Ulikuwa unakuja kwangu? Ah. Haya, mimi mwenyewe asubuhi nilikuja nyumbani kwako pale kupitia nikusalimie, nikaambiwa umeenda gengeni.
Ah, kumbe ulikuwa wewe.
Eh.
Maana mpangaji mwenzangu aliniambia. Sasa sijajua kama ni wewe.
Basi ni mimi nilipita hapa nikusalimie. Nilipoambiwa tena upo nikaondoka.
Nilienda gengeni, kuna mtu nilikutana naye basi akawa amenichelewesha.
Ah.
Sasa dada, nilikuwa nakuja na shida moja. Nilikuwa naomba kesho Samaila kuna safari nitoke naye.
Ah. Basi sawa. We kesho njoo mchukue. Hamna shida.
Basi sawa dadangu.
Haya.
Mchana watu, usiku sio watu, binadamu wabaya, nasema wabaya, wanakuchukia bila sababu, ona, wanakuchukia bila sababu.
Tulia, nimefurahi sana. Nikazani na utakuwa upande wa Kipombogo.
Mkuu, unakisikia kigodoro kinachopigwa? Hapa nimekuja kwa heshima yako. Kile kigodoro kipo mtaani kwetu na ni cha mwanangu sana, yaani rafiki yangu, ndugu yangu kabisa. Kwa hiyo nimekuja kusikiliza.
Mwanzo mzuri. Na mimi naamini kuna washirika wengine Kigoma nitawaleta. Wewe nenda kwenye kigodoro cha ndugu yako, niache nikalale.
Sawa mkuu, tuondoke.
Wewe mbona umekuja bila hodi?
Bwana wewe, vitu pekee napenda kuja kidharura, sawa?
Dharura, uchi wangu na dharura vina wapi? Ulitaka kuniona uchi wangu, si ndio?
Yaani mimi si shoga yako bwana.
Ushoga na uchi wangu wapi na wapi? Ungeuona uchi wangu sasa hivi kungekuwa na ushoga. Ulitaka kunichungulia, si ndio?
Kwani mkuu wewe kupenda?
Hivyo kweli hujaniona mimi wewe? Hujanichungulia. Hujaniona kweli mimi wewe? Unajua mimi mtu mzima pumbavu.
Kwani mkuu wewe kupenda? Maana kuna vitu vingine usipende
Kelele. Nyo. Wenzio wamechelewa. Wewe umewahi, si ndio? Anga gani mliopita nyinyi mpaka mnafika kiza kinene kama saizi? Yaani muda umeenda. Time is not rehearsal. Maana yake mnatakiwa mufike muda mwafaka. It is a performance. Maana yake mnatakiwa mjiperformie katika maisha yenu, yani mperform. Tutakutana kule tunapowekaga kikao. Kwanza hichi kijiwe nishaona kabisa hichi kijiwe ni noma. Nikiwekaga kikao hapa lazima mchelewe au hamji kabisa. Mimi ndo kipombogo. Mnanifanya nasikia joto muda wote. Au mnanidharau? Mmekuwa sasa, kuanzia leo mtakuwa mnatembea uchi. Hakuna kuvaa nguo nyeusi.
Bwana gumu hilo bwana. Basi nimepeta sawa.
Toke. Shika hapo.
Kipete. Nini hicho?
Bianca,
Bianca. Bianca ndo nani mume wangu?
sijali mke wangu. Tukishakuwa makini, tukishatulia vizuri nitakwambia kuhusu Bianca.
Aha. Kwa hiyo nataka nikubali tu kwamba mwanamke nimelala na mume wangu anamuota mwanamke mwingine, mimi nikubali tu nilale. Basi sawa. Si ndio unavyotaka? Mimi nalala. Sasa ole wako unisogelee hapa au uniguse kwa chochote kile. Utajua kama mimi nani. Niache. Babu.
Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, kwani huyu nani?
Kipete umeua.
Hapana bro, mimi sijaua,
Kipete umeua.
na ndio maana nilikuwa sitaki ufike chumbani kwangu bro, kwa sababu nilikuwa sitaki ujue siri yangu.
Sasa kama hujaua, huu mwili umeupata wapi?
Kaka, narudia tena, mimi sijaua, ila huu mwili kuna watu walinipa kazi.
Yomo, kwenye huu msala nimekusapoti tu kwa kuwa wewe Ni zaidi ya rafiki yangu. Ila angalizo, isiwe tabia yetu.
Hata mimi mwenyewe sifikirii kurudia kufanya kitu kilichokifanya.
Da, hiyo ni mtihani sana.
Dunia, dunia, dunia ina mambo dunia. Dunia, dunia, dunia ina mambo dunia. Wasafi wa mavazi, wachafu wa roho, kwani tamaa inauza roho.
Nawasikiliza.
Vipi, nimwambie au utamwambia?
Sikia, tuna milioni 1.
Bado sijawaelewa. Milioni 1 ya nini?
Ipo hivi, si tuna mzigo wetu, tunataka tukupe huo mzigo ukautokomeze sehemu yoyote unaijua wewe.
Kama blaza, ni mzigo gani huo ambao unaofikia thamani ya milioni 1?
Sisi tuna maiti ukaitokomeze sehemu yoyote.
Wasafi wa mavazi, wachafu wa roho.
Maiti? Hiyo kazi ngumu sana kwangu.
Ugumu kwa wapi? Kazi ngumu tumefanya sisi. Wewe ni kuinyanyua tu na kwenda kuitokomeza unakojua huko. Asikuone mtu yoyote.
Sawa. Mimi nitaifanya hiyo kazi kwa sababu nina shida na hiyo hela. Mimi na imani nikipata hiyo hela vipengele vyangu vyote nitavimaliza. Ila sitaki baadaye tuje kugeukana.
Hii hapo mwanangu. Fresh.
Ipo wapi?
Fuate.
NAFSI MPYA, nafsi mpya, oh. Nafsi mpya.
Nilishindwa kukataa kwa sababu nilikuwa nahitaji sana pesa bro.
Uliwezaje kupata ujasiri huo wote? Na kama hiyo kazi silikuwa ndo imeishia hapo, sasa na huu mwili uliupataje?
Ndio, kazi yao nilifanya tu vizuri, lakini nilikuwa sijui ni binti gani. Nilipokuja kugundua ni binti ambaye ni huyu ambaye nilimpenda sana, nilifikiria, ndipo nikaamua kufanya uamuzi wa huyu mwanamke mimi nilimpenda sana sana. Mara kadhaa tu nilipokuwa namwambia ananikataa. Kwa mimi nikaamua nitumie fursa hiyo hiyo nimwahi akiwa bado wa moto, nikamfukua na nikanaishi naye ghetto bro. Hii ni siku ya pili, lakini brother, huwezi amini, nilikuwa nakaa naye kwa siku mimi nafanya naye mara tatu.
Kipete, mdogo wangu, umefanya kitu kibaya sana, kitu ambacho yani kiukweli sio cha kibinadamu. Unawezaje kulala na maiti? Unawezaje kufanya mapenzi na mtu ambaye ameshakufa? Unapata wapi ujasiri dogo?
Kaka, ninashangaa tu kaka, ninashangaa tu lakini mimi si blaza, Nakuomba kitu kimoja basi.
Dogo, ujasiri unaupata wapi?
Naomba nisaidie bro. Maana akili yangu hapa imefika mwisho kabisa. Nilichokiwaza mimi blaza sasa hivi nikamtupe tu maana ameshaharibika. Kaka la mwewe, mimi mdogo wako unajua. Tumefanya vitu vingi si ndio? Nisaidie basi hili bro, nakuomba.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Wewe mimi ndugu yangu, kweli ulichokifanya ni kitu kibaya sana, lakini sasa haina jinsi, kwa sababu kimeshatokea. Mimi nitakusaidia. Sure. Kwa sababu kama kisu kimeshagonga katika mfupa, mimi nikuombe jambo moja. Kwa sababu sasa hivi ushakuwa usiku mwingi sana, mimi nilikuwa naomba tuvute kidogo muda, yani mpaka pakuchekuche kidogo, alafu ndo tukaweze kufikia umwili.
Kufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, mwani huyu nani? Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje,
Nitashukuru sana.
Naomba ukaze moyo wako.
nauliza huyo nani? Dunia, dunia, dunia ina mambo dunia,
Kama kisu kimegonga kwenye mfupa.
Sawa.
dunia, dunia, dunia ina mambo dunia, wasafi wa mavazi, wachafu wa roho.
Sawa kaka.
Waje wewe mwanaume, mbona usikii? Utanielewa leo. Ina maana kumbe kwa tabia yako kijinga. Tabia hii utaacha, utaacha. Wewe. Vipi asubuhi hii? Vipi nini? Sio shemeji yako mpuzi mmoja huyo, malaya mkubwa. Eti nimelala kitandani, yani amelala na mke wake, anaota mwanamke. Bianca, Bianca, Bianca. Anaota mwanamke. Yaani ananikunguta mimi anasema malaya, kumbe yeye ndio malaya namba moja. Liangalia vile sura yake zito kama futari ya magimbi. Lione tumbo lake. Yaani huyo mwanamume shetani huyu. Aeleweke.
Wewe nini?
Nini na wewe? Unajileta leta hapa. Lione vile yanakuhusu. Mjinga kabisa wewe.
Shemeji pole.
Asante.
Kwani huyo Bianca alikuja tena hapa?
Hajaja tena, yeye anadai kwamba siku sijui nimemuota. Lakini kiukweli shemeji, nikwambie tu, huyu Bianca mimi sina mahusiano naye na wala sijafikiria kabisa kwamba nitakuwa na mahusiano naye. Lakini yani hata kinachonitokea shemeji yangu mimi sijui. Yani naona kabisa narudi nyuma yani. Ila nashukuru shemeji yangu, asante kwa msaada wako. Kapumzike.
Kaka, kaka, kuna kocha. Asi. Haya.
Kula matena.
Ah,
Bebo.
Mbona tuonane ndugu yangu?
Au alipo.
Hivi kweli una hakika ile eneo ambalo ulienda kunionyesha ni kweli ambapo ulikuwa umemfukia Bianca?
Eh, ni uhakika. Kwa nini umesema hivyo?
Cha kushangaza zaidi, Bianca amemuona kwa macho yangu.
We. Mbona mapya?
Cha ajabu pale nilipofukua, nikiwa ninafukua pale, alinitokea Bianca akiwa yuko mzima.
Mm?
Eh.
Mm. Lakini nyinyi si ndio mlimuua?
Haina shida, ngoja kwanza nimpate Jombo ili tukutane na wewe tukae tuongee kuhusu hili swala, kwa sababu sielewi.
Sawa, lakini mimi uhakika 100% ni kweli nimechukua mwili nimefikia pale nilipokuonyesha. Sasa unaponiambia sijui umeenda umefukua, unazidi kunichanganya.
Sawa.
Sasa
Take care, mimi naondoka.
Ina mambo dunia, wasafi wa mavazi, wachafu wa roho, kwani tamaa inauza roho. Nafsi mpya oh, nafsi mpya ah, nafsi mpya oh, ona. Inahangaika.
Halo. Kaka vipi bwana? Eh? Bwana nimefika hapa ina tukio sikuoni, eh? Nishakuja na chuma hapa. Eh. Ah, uko mtaa nyuma hapa? Okay. Ah, basi poa, faster ndugu yangu. Eh, njoo faster. Ah, poa poa.
Bwana vipi?
Safi kaka.
Mambo yanaendaje?
Fresh. Ah, sasa nimefika hapa nashangaa. Ukiangalia huku mtu simuoni. Anajiuliza hapa ndipo kwenyewe hapa,
Ah, hapa hapa bwana.
ah?
Ndiyo ndugu.
Chuma hiyo.
Jombo mimi nimeliona ndugu yangu. Ila kwa jinsi ya jombo lilivyo na bei niliyomwambia yule mwamba ni vitu viwili tofauti.
Nisikilize kama mkubwa. Umeona chuma hii? Hii chuma imenyooka, hauna bampa hii baba. Eh? Angalia kitu. Hii kitu bado kipo smart juu. Hapa yani nikwambie kitu kimoja. Hapa mchawi maji tu. Povu nyingi, pressure nyingi, chwa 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 chwa. Hii.
Ni kweli, lakini sasa kwa mazingira jinsi ya maelekezo yangu jinsi nilivyompa afu na hii chuma hii, hapana.
Hii bamba imenyoka. Kitu imenyoka hii.
Hata kama ndugu yangu, lakini
Kila mtu namfahamu kwa nafasi yake. Pia kwa nini asingekusaidia katika kesi chako? Kwa sababu wote ni wao.
Kufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, kwani huyu nani? Amekufa na mwili uko ndani,
Samaira, ulichomwambia Gift, mimi pia nimeshaongea naye, nimeshamwambia kuhusu hiyo, lakini hakuafiki. Inaonyesha Gift anajimudu mwenyewe. Kwa hiyo tumekubaliana kila mtu afanye jukumu lake analoliweza.
Basi sawa, kwa kuwa mimi nilikuwa sifahamu kama ameshafikiana, basi sawa.
Vijana, nyuso zenu na sura zenu zinaonekana kabisa. Mshajambia maji. Maputo yale yanaelea. Maputo yapo juu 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 juu, maputo nayaona kabisa juu juu. Nisikize wewe kijana Manywele. Naitwa Afande Saruti. Sawa? Nimeona kabisa hapa kuna tatizo hapa. Je, mnaweza kuniambia nini kinaendelea kati yenu hapa?
Afande, hivi kwa nini kila tunapokutana mimi na wewe huwa unaleta mada tofauti tofauti, wakati ukiwa unajua kabisa kwamba kuna kazi nimekupa wewe na unipi mrejesho wa kazi yangu? Shida nini?
Kidungu, nisikize nikwambie. Hii ni serikali, sawa? Mimi nikiwa ofisini pale naletewa kazi nyingi sana. Kazi nyingi ni ngumu, ikiwemo na kazi yako wewe. Hii kazi yako ni kubwa sana. Inatakiwa ufanyike upelelezi wa ndani zaidi, sawa? Usifikiri kazi nyepesi. Hii kazi lazima serikali itumie nguvu, jasho litoke. Manywele, nataka nijue nini kinaendelea hapa. Maana kila siku kituoni naletewa makesi, makesi mengi sana yanakuja kituoni.
Bwana nisikilize. Umeelewa?
Ndio.
Hii biashara ni yangu.
Ndio.
Umeelewa sio? Sasa huyo afande mimi sijui. Kwenye biashara yeye anasimama kama nani?
Mimi mwenyewe sielewi.
Wewe afande kwenye biashara yangu unasimama kama nani sasa?
Mimi nitasimama kama serikali hapa. Sawa? Kwa sababu kila siku kituoni zinakuja kesi za pikipiki. Mimi nishazichoka hizi kesi. Ili kesi nyingine isije kituoni, lazima mimi nisimame kama serikali hapa. Sawa Manyele?
Serikali? Sasa wewe unasimama kama serikali ya mtaa au serikali kuu? Eh bwana, hii chombo napunguza pasenti kidogo.
Sawa.
Si unanielewa?
Sawa, haina shida.
Ehe, na wewe katika hela ambayo utaingia wewe utachukua kama 10%.
Sawa, nilijua.
Mimi nataka nifanye biashara hii chombo iende. Mambo sio mengi.
Kidungu. Sasa mimi hapo napata asilimia ngapi? Kidungu. Zingatia maokoto.
Oya, kama nilivyokuambia basi ndugu yangu. Sawa. Wewe uje pale nyumbani baadaye.
Huyu Manywele ana tamaa sana huyu Manywele.
Sawa. Ili tukamilishe biashara yetu.
Mimi niko najua mambo yanaishia hapa bwana.
Hamna bana. Wewe njoo pale kwa sababu jamani nilimwambia aje pale nyumbani.
Tamaa.
Ah.
Eh.
Mambo najua tena mambo Skodinho, mimi niko na chapa niko nilijua hapa tena mambo yanakamilika hapa, niende zangu kwa Shadia Msamba nikapige kongolo.
Ah, kama kawaida yenu vijana, mwachage mambo yenu au sio?
Eh.
Zingatia maokoto Kidungu.
Oya.
Bana, funguo hii hapa.
Eh. Basi poa bwana, haina shida.
Haya.
Uibuke pale baadaye.
Ah, poa poa.
Haya.
Tamaa huyu. Kidungu, zingatia maokoto Kidungu. Sawa Kidungu. Kama unavyojua mimi nina kesi yako. Sawa? Kazi yako ni ngumu sana. Kwa lazima mabedi ashibe, mimi niingize mafuta. Sawa Kidungu? Kidungu. Kidungu. Kidungu nisikilize nikwambie Kidungu. Lazima angalia hapo Kidungu. Kidungu. Kwa Kidungu. Huyu Kidungu. Kwanza una bahati wewe. Ningekukalia nyuma wewe. Babu.
Nataka kuongea na wewe kidogo, ila kama nakuchelewesha safari yako nisamee bure.
Niambie.
Hivi mjomba ni mchawi?
Mjomba gani? Huyo kipompogo? Sijui katika hilo. Vipi kwani? Mbona umeniuliza hivi?
Jana nilienda kwake kumuulizia swala habari ya mume wangu kupotea, akaniambia hivi, wala usijali, mimi mjomba wako natumia nguvu za giza, kwa hiyo mume wako nitamrudisha. Sikumuelewa.
Za giza?
Sikumuelewa sasa.
Mimi sijui mama.
Nafsi mpya, nafsi mpya, oh. Nafsi mpya, nafsi mpya, oh, ona.
Unielewi vipi babu? Nakwambiaje mwanangu mundani? Yaani mimi sikai hata kidogo. Kwa sababu mwanangu nimemkuta yule mjumbe tulikaa naye hapa. Siku ile yule mjumbe alotupokea mwanangu kavaa mguo mwekundu, anafanya mazegele mazegele yake ya kichawi, yule mzee mchawi. Na nimeshakwambia mwanangu mundani mimi sikai.
Kama unaondoka na begi lako hilo.
Mimi nishavurugwa mwanangu, siko sawa. Kama begi liko ndani basi libaki humo humo, mimi siingii tena ndani, naondoka mwanangu.
Una dukani kwako ni?
Eh, na kazini kwangu hapa.
Nilikuwa nakuja ofisini kwako hapo.
Ah, sawa, na mwenyewe niko naelekea, twende tu.
Ah. Manza tushaona na hapa. Ah, wacha tuzungumzie hapa hapa.
Tuongee tena.
Eh.
Kama ulikuwa unataka nguo, twende ofisini. Nguo zipo. Ila kama ulikuwa unataka mimi nisimame hapa uongee habari za wanawake, sitaki. Sitaki kuongea habari za wanawake hapa.
Nisikilize ndugu yangu. Eh? Kweli mimi nilikuwa nakuja ofisini kwako. Na kuhusiana na hiyo masuala ya wanawake, ile ilikuwa miemko tu. Eh? Mimi nilikuwa na miemko yangu kidogo mambo yanakuwa, lakini mimi nimejionea mwenyewe kwa macho yangu.
Live bila zengwe.
Sasa umeamini, si ndio? Si nilikwambia lakini
Ndugu yangu mimi mko ilikuwa nataka kunipoteza. Yaani pale imetokea tokea mazingira zingine nai. Nashangaa kageuka hivi ananipa nguo.
Mjomba, mbona umetoka huku upo mwenyewe na umebeba chupa? Hiyo chupa ina nini mjomba?
Ina chai.
Oh. Sasa mjomba, nikwambie jambo moja. Mimi hapa nilipo hapa naenda kwa Mabedi juu pale mgawani. Ila ule Mabedi kila siku anajambia maji. Maputo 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 tu anaelea. Kila siku anajambia maji mjomba. Yaani anapika chakula alafu chai hapiki. Sasa anajambia maji yule. Hivyo siku nitamkamata yule Mabedi. Sasa nikwambie jambo moja. Hiyo chupa ni azime mimi, sawa? Kwa sababu hiyo chai nataka nikaitumie. Alafu nikimaliza mimi nitakurudishia chupa yako, sawa mjomba? Mjomba. Mbona imekuwa kitonga hii? Wenyewe tunasema mseleleko, mbona rahisi rahisi mjomba? Uhakika? Kweli. Na chai imo. Sasa mjomba, mimi ngoja nikajipigie vitu vyangu, alafu mimi nitakuletea, sawa?
Usirudishe, mimi mwenyewe nitakuja kwa Mabedi.
Wewe Mabedi unamjua?
Ndio.
Ah, kumbe unapajua kwa Mabedi? Ah, mjomba mjanja sana. Ah, go. Let's go. Mjomba. Mjomba kidogo dogo. Ah. Wewe mjomba kidogo dogo ana akili sana huyu. Wajomba kama hao ndo tunawataka katika nchi yetu. Nyinyi ndio mnafanya maendeleo ya nchi yanaenda. Safi sana.
Mimi si nilikuwa na force twende ghetto.
Kwa mambo yako au sio?
Miemko ilikuwa inanipoteza.
Naelewa kuna mambo yako ile kitu. Na ndio maana umekuja kiustaarabu, kwa mstaarabu sana leo.
Mimi ni mstaarabu tu. Yaani katika watu wastaarabu. Wewe uliza mtaani hapa. Hakuna mtu mstaarabu kama Jalala. Jalala ni mstaarabu kupitiliza.
Basi pole sana. Na wala usiwaze ni mzali umetokea na umeshaona ni kitu kizuri sana utakuwa umejifunza.
Sema ndio hivyo maana yake hata yani anifanya hata nikitembea ni kama nakuja hivi kama yani sijaamini amini yani.
Wewe achana nayo. Usiwe na nafasi tena kuanzia leo.
Sawa, ila kuna kitu kimoja hivi.
Kitu gani?
Sasa yani wewe ni nani na umejuaje juaje kuhusiana na yule mwanamke?
Ngoja nikwambie kitu kimoja rafiki yangu. Sawa? Mimi nia ya dhumuni langu ilikuwa ni kukusaidia wewe ukae mbali kabisa na yule mwanamke kwa sababu namjua. Ila swala la kunijua mimi, kutaka kujua mimi ni nani, haina umuhimu sana. Na wewe usilifuatilie.
Eh? Ah. Brother. Sasa mtu nimekuuliza tu wewe ni nani, umejuaje? Kwa sababu kama mganga huonekani kuwa mganga. Nikimng'ang'ania sana ataniona mimi mbishi huyu. Ngoja rudi nyumbani.
Ah, imekuwa kama bahati tukukutana hapa. Vipi kwanza kuhusu lile swala langu?
Yaani mpaka sasa hivi ni kimya, maana hata yule mtu mwenyewe simuelewa.
Ah, mtihani. Poa, tuachane hayo. Mimi bwana Shemu, kuna kitu kidogo ambacho kipo kwenye moyo wangu ninachohitaji nikufikishie, ila kama itakuwa ninakosea, naomba unisamehe sana kwa hiyo. Ujue sasa hivi shemeji, mimi siko sawa, yaani akili yangu haiko vizuri, yaani kuna mambo kama mawili ambayo yananichanganya, ikiwepo lile la kwako wewe, pia hata mimi mwenyewe nyumbani. Sasa kutokana na kipindi hichi kigumu, mimi ningependa shemeji tuwe karibu sana mimi naye.
Sasa shemeji, mbona mimi tuna ukaribu tangu mwanzo wa tatizo mpaka hapa?
Na ni kweli tuko karibu, lakini ukaribu unaozungumzia mimi sio huu wa kusimama hivi au kukaa hivi au kufanya mambo mengine, hapana.
Unamaanisha nini?
Okay. Mimi namaanisha shemu bwana, ikiwezekana nataka tuwe na mazingira ya kimahusiano.
Shemeji, lakini si unajua jinsi gani mke wako alivyokuwa mkali, unataka ninyonge?
Mimi hilo nalijua kutokana na mazingira yake, lakini mimi mpaka nakufuata kukwambia hivi Shemu, huwezi amini, mimi nyumbani hamna amani kwenye ile ndoa, sina mtu wa kunifariji, na wewe pia mwenzangu upo kwenye majanga kama hayo, na mimi sasa hivi ndani kwako kitanda nakiona kikubwa sana, hauna mtu ambaye kukufariji, na ndio maana napenda tu mimi na wewe tukiwa kama wahanga, basi tupozane. Unajua ni swala gumu sana kwako, lakini ni jambo jepesi sana endapo ukilielewa.
Sawa. Ila hapa si unajua hapa ni barabarani. Nitalifikiria hilo pia. Tutaonana baadaye, tutaongea na mimi tutamaliza.
Sawa, haina shida, ila ndio hivyo bwana.
Sawa. Ngoja basi mimi niende.
Haya, poa, baadaye.
Dunia, dunia, dunia ina mambo dunia, wasafi wa mavazi, wachafu wa roho, kwani tamaa inauza roho. Ona wana nafsi mpya, nafsi mpya, oh, nafsi mpya, nafsi mpya, oh, ona inahangaika, inahangaika.
Jambo jambo.
Jambo, vipi?
Bibie, nikikuangalia naona kabisa unaanza kunawili. Matumaini unaonekana unayo wewe.
Sasa kuna hivi vinahusiana nini?
Ah, bibi, acha nikwambie kitu kimoja. Ile kazi yako kwa sasa imeisha.
Unamaanisha nini?
Yaani kazi yako sasa hivi imebakia kazi nyepesi sana. Hapa nilipo mimi nimepigiwa simu niende kituoni. Sawa? Hapo kituoni kuna mtu amekamatwa. Ameokotwa huko chini huko. Na katika maelezo niliyowasikiliza wanasema kabisa huyo mtu inaonekana ni mumeo.
Kweli afande?
Na kuhakikishia hilo.
Basi twende wote na mimi niende nikamuone.
Ah, hapana. Hili jambo uliachie jeshi la polisi, sawa? Kwa sababu jeshi la polisi yeye ndio anashughulika kila kitu. Kwa hiyo mimi hapa naenda kumaliza jambo, sawa? Naenda kumchukua mtu wako. Sasa nikwambie jambo moja. Mimi sasa hivi mtaa Farasi nimehama. Kwa sababu kuna majungu sana. Waswahili nyasi, unajua Waswahili tena na mambo mengi sana.
Umehamia wapi?
Mimi sasa hivi nimehamia Bad Face. Unajua mtaa wa Bad Face?
Sawa, kama ndio hivyo ulivyosema. Jitahidi basi jioni uniambie mimi nije nimfuate.
Mtaa wa Farasi pale, mtaa wa kwanza, wa pili. Sawa? Ukifika tu kule ukiulizia afande Saluti, watu wananijua, sawa? Hata mtoto mdogo.
Haya, nitakuja.
Au unataka kuniongea maokoto?
Ingia tena maokoto. Na wale wako asirudi.
Ah, yule mtoto naye amenipa mzigo huu. Ah. Mtoto ana akili sana anaonekana yule.
Mchana watu, usiku sio watu, binadamu wabaya, nasema wabaya, wanakuchukia bila sababu, ona wanakuchukia bila sababu, wabaya, wabaya.
Unaona lipoli hili lote hili nataka mlime kwa siku moja. Ngoja nikaletie jembe.
Mdogo wangu. Naona ile swala inaenda kuisha sasa.
Lipi hilo la shemeji?
Si unakumbuka nilikwambia nimempa yule afande kazi? Basi asubuhi nilipotoka yule afande nimekutana naye. Nikamsimamisha, tukasalimiana. Nikamwambia, "He, afande vipi? Mbona kazi yangu umekuwa kimya muda mrefu?" Kaniambia, "Dada, hata usijali. Kazi yako imeisha." Nikamuuliza, yani kama ulikuwepo. Nikamuuliza imeishaje? Kwanza unavyoniona nimepigiwa simu kwa sababu kule nilipokuwa nakaa nimehamishwa. Sasa hivi nakaa huku mtaa Badifesi. Usicheke. Kwa hiyo siwezi kuongozana na wewe. Utaonekana vibaya kule. Kazi yenyewe kwa asili. Kwa hiyo kaniambia hivi, jioni nenda nyumbani kwake nikamchukua.
Sasa nyumbani kwake vipi? Wakati kazi inatakiwa ifanyike kituoni, huko nyumbani kwake unaenda kufanya nini? Au anakutaka?
Yaani mimi yule afande njaa nampeleka wapi kwanza? Afande hana mbele hana nyuma. Buku anapitia 2000 anapitia, maisha mimi nitaweza. Wala hata yani alichokataa tu ni kwa sababu kule kazi ilikuwa ya siri. Sawa. Kwa hiyo ndio maana kaniambia jioni niende kule au twende wote basi.
Ah, we nenda tu. Huenda akawa anamaanisha we nenda, labda akipatikana shemeji kidogo nao utakaa sawa.
Naenda tu lakini hata sina imani naye.
Sasa ndo uende sasa, wewe utamwamini wakati hata hujaenda. Nenda kwanza ukaongee naye, ukishaongea naye ndo utajua kama kweli anamaanisha au vipi.
Wewe maana ye. Yaani nimekuwa kama mbwa sasa hivi kila saa nakaa na zurura zurura. Nalala.
Mundo leo utoke.
Nafsi mpya oh, nafsi mpya ah, nafsi mpya oh, ona. Inahangaika, inahangaika.
Habari yako afande?
Maniga.
Ya kamanda.
Maniga umepotea sana Maniga. Maniga, unakuta nini kwanza Maniga?
Kamanda, mimi nipo ila nilichokutana nacho huko. Wewe acha tu kamanda.
Maniga, mimi naona sielewi. Naona una mwendo mchuchumio. Huo mwendo unaita mwendo mchuchumio. Unachuchumia chuchumia unatambagira. Shida ni nini Maniga? Unakuta nini wewe? Ah, sasa Maniga unaonyesha udhaifu. Maniga unafuga mchicha, Maniga unaonyesha udhaifu. Najua nyinyi Maniga mnakuwaga na mikazo. Kwa nini una mikazo? Maniga, unafuga mchicha mwiba Maniga, unaliaje? Kaza. Mimi najua Maniga unajua kukaza. Maniga tuko ukaze. Uwe na namba. Maniga una namba ndio unapiga miguuni. Unapiga miguuni hamna namba. Hapa namba kupiga miguuni. Unalia nini sasa Maniga? Maniga una mikazo Maniga. Maniga una mikazo. Kweli Maniga?
Sikia Sikia nikwambie kitu kamanda wangu. Katika hii dunia bora msaidie mbuzi kuliko binadamu. Binadamu ana mauzi sana. Wa, ule Big Brother kanipiga kinoma, aniwezi amini, yani kanitengua hadi kiuno yani kakaangu.
Maniga, mara mwisho nakumbuka nilikuwa na Kitukunya. Sasa nataka uniambie, yule alisema ni kaka yako na ndugu yako. Sasa ni yeye aliyokufanyia ubaya au ni nani?
Sikia nikwambie kitu kamanda. Yule mtu mimi sina undugu naye wa aina yoyote. Yule mtu mimi niliamua kumsaidia tu yani kakaangu napokuambia yani.
Hivi Maniga, yule Kitukunya anachukuliaje mimi? Mimi hapana Saruti amenidanganya, si ndio? Kitukunya anaidanganya serikali. Kitukunya anaongopa. Kitukunya ni adui katika nchi Kitukunya. Kwa nini amekufanyia ubaya wewe Maniga Kitukunya? Kitukunya kayakanyaga, Kitukunya kayavaa, Kitukunya kayamunya. Hapa nilipo naondoka namletea doka. Pia linaingia. Unapajua anapoishi Kitukunya?
Mimi anapokaa napajua kwa sababu huyo mtu mimi nilimstiri tu yani. Niliona anahangaika mimi kama kumchukua nikampeleka mtaani kwa naishi naye. Ila kwa hiki kitu alichonifanyia mimi, wa kamanda naomba unisaidie. Yaani akifika kule utuo, tafutia hata manyapala.
Maniga, wewe hapo familia. Yaani wewe na mimi ni familia, sawa? Kwa hiyo Kitukunya kayamunya, doka lazima nimvae, sawa? Hapa naenda kumpelekea doka. Sasa hapa mguu ba, mguu be. Lazima twende mimi na wewe, sawa?
Haina shida kamanda wangu.
Twende Maniga. Kaza, ila watu kama nyinyi mnakuwaga mnakaza. Nasema wewe Maniga huwezi kukaza.
Kanipiga sana kakaangu yani.
Leo Kitukunya pila lake leo. Ah, Kitukunya huyu. Huyu Kitukunya huyu.
Hii chupa ndio mumeo uliokuwa unamtafuta.
Yaani kazi yako sasa hivi imebakia kazi nyepesi sana. Hapa nilipo mimi nimepigiwa simu niende kituoni. Sawa? Hapo kituoni kuna mtu amekamatwa. Ameokotwa huko chini huko. Na katika maelezo niliyowasikiliza wanasema kabisa huyo mtu inaonekana ni mumeo.
Kweli afande?
Na kuhakikishia hilo.
Wewe hii chupa umeitoa wapi?
Kuna kazi zangu nazienda kuzifanya. Nikimaliza kazi zangu, mmeo nitamrudisha katika hali yake ya kawaida. Shika hii chupa na ukaitunze.
Ilikuwaje ikawa hivi?
Wachawi ndio waliomgeuza hivyo mume wako.
Samaila, oh, Samaila, wewe mdogo wa mwili, mkubwa wa mambo, mdogo wa umri, mdogo wa umbo. Dunia, dunia ina mambo dunia, wasafi wa mavazi, wachafu wa roho, kwani tamaa inauza roho. Ona wanawanga hadharani, mchana kweupe hawaogopi jamani. Ona wanawanga hadharani. Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, kwani huyu nani? Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, nauliza huyo nani? Dunia, dunia, dunia ina mambo dunia.
Leo siongee chochote.
Dada, mbona kama upo sawa? Kuna shida gani? Mbona chupa?
Hii sio chupa.
Sio chupa wakati mimi naona chupa. Yaani sio chupa kivipi?
Huyu ni mume wangu.
Mume wako? Sijakuelewa, unamaanisha nini?
Wachawi wamemgeuza kuwa chupa.
Hebu ngoja kwanza. Wewe hizo habari za wachawi, chupa, wewe umezipata wapi?
Kuna mtoto nimekutana naye anaitwa Samaila, ndo kaniambia yote haya.
Kwamba hii chupa ndo mumeo.
Ameniambia hii chupa niitunze. Yeye kuna majukumu yake anamalizia, atakuja kunisaidia kumrudisha mume wangu katika hali yake ya kawaida.
Mtu aliondoka hapa akiwa ni mtu. Sasa hivi inakuja chupa eti ndo mwenyewe. Hivi sasa mbona hiyo haijakaa sawa? Mimi sijaelewa hapo.
Binadamu wabaya, nasema wabaya, wanakuchukia bila sababu. Ona, wanakuchukia bila sababu.
Zulu, mbona uko hivyo sasa?
La mwewe, yaani kipindi kile umetuacha na wewe tupo kwenye matatizo makubwa sana. Mpaka dakika hii sielewi kwamba Kali yuko wapi.
Alafu sasa mbona umevaa na shuka?
Yaani nashindwa hata nikueleze nini ndugu yangu. Yaani afadhali leo nilipokuonana na wewe, yaani siamini rafiki yangu.
Hebu niambie ni matatizo gani haya?
Tangu umeondoka wewe kwenye ile nyumba, yaani ndugu yangu hatujaishi kwa amani. Wa mtoto?
Mtoto mwenyewe uko wapi sasa?
Kale. Kale. Alikuwa pale. Niko ndani nasikia mtoto nje analia. Nimekuja nje kwa haraka hivi nikamwona pale mtoto amejinamia. Kumuita hivi kumwangalia, amebadilika sura. Yaani sura sio ya kawaida kabisa.
Wewe naye mwanangu bure kabisa yani. Hapa hamna mtu. Babu mimi hela sina. Yaani hapa mwanangu sina hela kabisa. Yaani ningekupata hela ungeenda hospitali kuangalia utindi wa ubongo huu mwanangu. Mimi sina hela. Mwanangu mbona kwa kama akili hauna?
Yaani kwa umri huu mimi ukanipimia akili? Yaani kwa hili swala naloongea na nimeona kwamba sio serious. Nimekwambia mtoto alikuwa pale. Yaani kitu ninachoongea ni kitu ambacho kilichokuwepo. Leo mimi na ndevu zangu hizi uniambie mimi kwamba akili zangu hazifanyi kazi vizuri.
Unaona nichanganya tu wewe bure kabisa. Kwenye nyumba kuna vitu vinaendelea tofauti, kwa sababu mimi bwana nimetoka zangu ndani nikaenda kule nyuma kule, sawa, na nasikia sauti wanaongea ongea, lakini Sijaelewa, nimenyata nimesikilizia hivi. Ah, nakuta mazingira nimekuta ule dogo na ule blaza ule mjumbe. Sawa. Kitu anachokiongelea yani katika akili yangu kama hakipo hivi. Wanasema kwamba hawa vijana walivyoingia hivi na hivi, anajibu ule dogo, mjomba, wale bwana hivi na hivi, si tuweke misukule.
Wewe tena.
Wewe mzuri unacheka mwanangu, sicheki mwanangu, hivi vitu hivi vinaweza kuwa serious mwanangu hivi.
Unajua nachecheka nini? Kwamba hayo maneno yako ndio yananichekesha. Yaani huwezi amini kwamba huyu mjumbe jinsi alivyotupokea, alafu na taswira yake alivyo hawezi kwa, alafu mwisho wa siku nazungumzia huyu dogo awe mchawi. Ah, siamini.
Wewe ndugu yangu, wewe unavyopiga mahesabu sasa hivi wachawi wanakuwa watoto. Na yule mzee anajifanya yeye, wewe njooni karibuni karibuni. Yule ana namna, mimi nakwambia mwanangu, pale sisi kuna namna katika hii nyumba.
Hapo siamini.
Babu, nakwambiaje? Yaani uhakika ndo huo.
Vipi hapa mnaongelea nini?
Hamna kitu. Hamna kitu ndugu yangu. Sasa hizi kaka.
Hivi nyinyi vijana mlichokitumia ndio utaratibu wetu sisi wa Tanzania? Na wauliza, mlichokitumia ndio utaratibu wetu sisi wa Tanzania?
Samehe.
Tusamee bwana, tusameni mlio wa mbuzi. Mbona mlivyokuja mlipiga hodi? Kwa nini mlivyotaka kuondoka msingeaga? Kwa nini hamjaaga?
Mbona tumeaga? Tumemwaga mwanawe.
Mmemwaga mwanangu. Mna uhakika nyinyi mmemwaga mwanangu? Wewe ulimwaga mwanangu?
Mimi naomba tu niongee ukweli bwana. Sisi tulikuwa hatujamwaga mtu yoyote hapa. Ila tuko tunaomba tu sisi turuhusu tuondoke.
Kama mlichokitumia ndio utaratibu wa kuondoka kwa mtu, nendeni.
Mchana watu, usiku sio watu, binadamu wabaya, nasema wabaya.
Yaani huwezi amini. Tunaishi kwa mazonge mazonge tu katika ile nyumba. Gift ipo hai.
Aha. Inawezekana ikawa kweli. Kwa sababu hata mimi nakumbuka siku moja nishawahi kumuona kwa macho yangu Gift. Inawezekana kweli yuko hai. Sasa tunafanyaje? Naomba usinifanye chochote please. Please, naomba usinifanye chochote. Mimi mbona sijakufanya chochote? Chochote please.
Mimi sitakuua,
Asante, asante.
lakini nitakutia ulemavu ambao hautakuja kusahau katika maisha yako yote,
Ah, hapana, usifanye hivyo. Usifanye hivyo tafadhali.
na usije kusahau kama kuna mtu ulimfanyia ubaya.
Hapana, mimi na tuko tunapendana tu.
Muda wa kuishi duniani umeisha. Ninavyoongea na wewe, mama yako yupo mwilini mwangu, naye nataka nikuchukue niwapeleke Kigoma mkawa maskule yangu. Hapo nitakuwa nimemkomesha Samaila.
Inahangaika, inahangaika, nafsi inahangaika, inahangaika, oh nafsi inahangaika, inahangaika, NAFSI MPYA. Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, kwani huyu nani? Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje na
Sana. Mamangu na kakaangu wote wamechukuliwa na Mundu. Pia sijui hata pa kuanzia.
Samaira, hujui pa kuanzia swala kama hilo? Mbona ni dogo sana, linakushinda.
Tatizo sio hilo. Tatizo yaani wote wawili, mamangu na kakaangu, wapo katika mwili wa Mundu. Kwa hiyo siwezi kufanya kitu chochote kile bila kuonana na Mundu.
Sawa, nimekuelewa. Hata hivyo mimi nilikuwa ninatoka, kuna sehemu naelekea. Naenda kuwafuata baya wangu.
Si sawa.
NAFSI MPYA, NAFSI MPYA, oh. NAFSI MPYA, NAFSI MPYA, oh, oh na.
Samaila, mbona umekata tamaa? Hapana, mimi sijakata tamaa, ila hili jambo ni kubwa sana. Leta mikono yako. Nenda kaokoe familia yako.
Samaila tuokoe Samaila, Samaila waokoe Samaila, Samaila, Samaila.
Samaila, sasa ni muda wangu wa kwenda kupumzika, kwa sababu kazi iliyonileta hapa duniani nimeshaimaliza. Wale watu wangu wote walionifanyia dhambi nimeshamalizana nao.
Basi sawa, ila mimi ndo kwanza naanza jambo langu upya, kwa sababu mama yangu na kakaangu Mundu amewachukua.
Sawa, mi nakuamini. Uwezo ulionao wewe, una uwezo mkubwa sana kukabiliana nao.
Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, nauliza huyo nani?
Gift, vipi kuhusu Bianca?
NAFSI MPYA, NAFSI MPYA, oh. NAFSI MPYA,